Ndugu watazamaji wetu wa Saore TV, na sasa hivi tunaelekea kipindi ya mwishoni mwa mwaka. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka hali ya amani katika nchi yetu, kwa sababu sisi kama wakulima, sisi kama wafugaji, sisi kama wafanyabiashara na sisi kama watumishi wa umma hatuwezi kufanya shughuli zetu bila amani. Sasa kwa rais wetu amelitimiza hilo. Tuna mazingira mazuri ya kilimo, mazingira mazuri ya ufugaji, lakini pia tuna amani katika biashara. Hiyo tu ni shukrani kwake. Zaidi ya yote tena ni washukuru wawekezaji wetu ambao wameamua, wamechukua fursa ya kujiunga na sisi katika zoezi la ufugaji wa sungura kibiashara, ambapo katika zoezi hili tuna vitu tunazalisha. Tunazalisha mbolea, tunazalisha nyama, tunazalisha ngozi, tunazalisha bidhaa za ngozi na bidhaa nyingi sana ambazo zinatokana na faida za ufugaji wa sungura. Kwa hiyo niwapongeze sana wawekezaji wetu, niwapongeze sana wafugaji wetu, lakini pia niwapongeze pia na wafanyakazi wa kampuni ya Saore kwa uweledi wa kuweza kuhudumia wadau wetu mbalimbali ambao wako ndani na nje ya Tanzania. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, na meneja wetu alishawatangazia kwamba tutakuwa tuna mabadiliko ya vifurushi, na hii ni kulingana na huduma za uzalishaji, kubadilika kwa huduma za uzalishaji, lakini pia kupanda na kushuka kwa dola, na hii ndio inapelekea bei kuwa zinabadilika. Lakini kwa sababu lengo la kampuni ni kuwainua wakulima, na tumepata kilio cha wakulima, tumepata maombi ya wafugaji wetu ya kuomba tuendelee na bei za zamani. Hiyo ombi siwezi kuahidi kwamba tutaendelea na bei za zamani, lakini sasa tutawapa ofa. Tunatoa ofa ya siku 7 kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 20, ambapo tunategemea ni kilele cha au ndo siku ambapo tutakuwa na bei za vifurushi vipya, lakini tutakuwa na bei za vifurushi vya mwanzoni. Vifurushi vya mwanzoni kabisa ambao tunasema kifurushi cha chini ni cha 1,200,000. Kwa hiyo mtu ataweza kupata kile kifurushi kwa 1,200,000 kuanzia tarehe 20, tarehe 13 hadi tarehe 20. Lakini baada ya hapo basi bei za vifurushi zitabadilika na tutakuwa na bei mpya za vifurushi kuanzia hapo na kuendelea. Kwa hiyo nitoe rai kwa wawekezaji ambao tayari mko ndani ya kampuni. Hiyo ni fursa yako ya kuweza kukuza kifurushi chako, ni fursa kwa wewe kuweza kupandisha uwekezaji wako. Hii tunasema sustainable investment. Ni kiwango ambacho wewe unaweza kuanza na mtaji wa 1,200,000, lakini mpaka mkataba wako umeisha unaweza ukawa na mkataba ambao unaweza kukuingizia milioni 72 kila mwezi. Tofauti ya maskini na tajiri sio kwa kiwango cha pesa walichonacho, bali ni tofauti yao ni kwenye mpango walionayo. Kwa hiyo wewe unaweza kuanza na hiyo pesa ndogo ya 1.2, lakini kutokana na hiyo pesa hiyo ukaweza kufikia kiwango cha kuweza kutengeneza milioni 72 kila mwezi. Sasa suppose umeanza na kifurushi cha milioni 38 au milioni 40, unaweza ukawa unatengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo nakwambia wewe mwekezaji wangu katika kampuni yetu ya Saore kwamba haijalishi umeanza na kifurushi cha namna gani, unaweza kutimiza ndoto zako. Na hizi ofa sana sana tunaziweka si sana ni kwa ajili ya kuwanyanyua wale ambao yeye anaona kabisa mimi siwezi kufikia kiwango hiki, na ndio maana unaona tunatoa ofa kwa muda mfupi ili wale ambao kidogo uwezo wao utakuwa ni mgumu kupata kifurushi cha juu, basi waweze kuchangamkia fursa na hatimaye tuseme kwamba Tanzania bila umaskini inawezekana. Asanteni kwa kunisikiliza.